Kuna wakati fulani unapenda mtu ambaye hajawahi kukuona kama mtu wa muhimu. Niliingia kwenye maisha yake wakati alikuwa ameumizwa na mwingine. Alikuwa amejeruhiwa, amevunjwa, hakuwa na matumaini tena kwa mapenzi. Nilimsikiliza kila siku. Nilimfariji, nilimvisha moyo mpya. Nikampa sababu ya kutabasamu tena. Nilikuwa pale wakati hakuna mwingine. Nilimshika mkono wakati wengine walikuwa wamemtelekeza. Na alipokuwa tayari kupenda tena, hakuchagua mimi. Aliniambia, umenisaidia kusahau machungu, lakini siwezi kukuona kama mtu wa kupenda. Nilivunjika. Si kwa sababu alinichagua mwingine, lakini kwa sababu nilijitoa kwa dhati, nikageuzwa kuwa daraja tu la kumpitisha. Leo nimejifunza, usijitoe kabisa kwa mtu ambaye anakuona kama mpito wa muda. Moyo wako ni wa thamani. Usikubali kuwa sehemu ya uponyaji wa mtu ambaye haoni thamani yako. Kama unapitia hili, ningependa uamini kwamba kuna mtu anayesubiri moyo kama wako, mtu atakayechagua wewe bila kusita. Kwa sasa, ponya. Jisamehe. Na kumbuka, Mungu hawezi kukunyima kitu kizuri bila sababu.